Hello and welcome to HARDTALKWITHLILIANMWASHA. Najua umenimisi sana na mimi nimekumisi. Mara ya mwisho nimekuwa na wewe hapa ilikuwa ni mwaka jana 2023. Kwa neema za Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana tena na HARDTALK. Kama unavyojua tunaongea mambo mazito ambayo hatuna majibu nayo, lakini Mwenyezi Mungu amebariki watu na knowledge za kutosha. Kwa hiyo tunawatafuta na wanaweza kutusaidia. Guess what? Kifo kimekuwa ni kitendawili kikubwa sana ambacho hakina majibu kwa wengi. Tunajiuliza mambo mengi sana kuhusiana na kifo na sometimes tunashindwa hata kuyaongea kwa sababu ukishakitaja tu mtu anakimbia. Kaburi vile vile imekuwa ni sehemu ambayo hutaki kuikaribia kabisa. Ukiona kama mtu anakuita kwenye mkutano katikati au karibu na mgahawa ulio karibu na kaburi, unasema I don't wanna go there. Kifo kimekuwa ni kitu cha kutisha sana. Ni nini kimejificha kwenye kifo? Ni nini kimejificha katika mauti? Niko na psychic ambaye sio tu psychic, ni psychologist, ni professional, ni pastor, ni kila kitu. Ana uwezo mkubwa sana wa kuelezea hivi vitu na si mwingine anaitwa Dr. Ellie VD Waminian. Hello doctor, how are you?
Good. How are you?
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Nimefurahi kukuona, it's been a while.
Mimi nimefurahi zaidi.
Yes. Kama unavyojua huwa na mauoga uoga mengi sana. Na wewe umenisaidia na hii topic tulishaiongeleaga before, lakini nimeona niilete ili tuweze kusaidia wengine. And yeah, here I am with a lot of questions. Are you ready?
I am. How are you?
Very much so. Though not so comfortable, lakini kwa sababu ya wengine na tunataka wapone, twende tukaulizane maswali.
Karibu.
All right. HARDTALKWITHMWASHA. We talk it hard, really hard. Welcome back to HARDTALKWITHLILIANMWASHA. We talk it hard and really hard. Niko na Dr. Ellie VD Waminian, mtu wangu wa karibu sana, nimpendaye sana. Najifunza mengi sana kupitia yeye. And guess what? Madini mengi ninayoyatoa, people don't know kwamba he's my mentor. Kwa hiyo madini mengi ninayoyatoaga mostly huwa nayatoa kwake, ananifundishaga vitu vingi sana. Alafu doctor, nina kesi moja, watu wengi sana wananitafutaga wakitaka namba yako. And of course, since I'm your daughter, I have your private number, which is really difficult to give. Kwa hiyo labda leo ungetusaidia kwa yule anayekuhitaji akutafute kwa namba gani? Kwa sababu sasa mimi nakuta inakuwa ni ngumu kutoa namba yako because I have that number. Yeah? So you will tell us tunakupataje kabla hata tujamaliza, kabla hata sijaingia kwenye hiyo hard question that I have for you. How do people get you? Because sasa tatizo ni kwamba because people know I'm close to you. And I don't know, for some reason they think I work with you all the time. Like, yani wakiniona mimi wanamwona Dr. Ellie. So, hey, nataka psychology Dr. Ellie. I'm like, dah. Yani nyinyi mngejua mimi mwenyewe kabla sijampigia inabidi nisali kwanza na kufunga. So tell me, how do we get you?
Yeah, supervisor ndio anapatikana, ndio ana control program.
Supervisor.
Yeah.
Okay. Na namba ya supervisor ni
Ni 0784
0784
57 0306.
57 0306. Naomba irudie.
0784570306.
My team.
Na Voda ni hivyo hivyo, lakini 0754.
Okay. My team ambao tunafanya production hii, naomba namba ya simu ya supervisor wa Dr. Ellie muiweke hapo chini, inakuwa ni vizuri sana. Sema tu mwambie supervisor awe tayari kupokea a lot of calls. They will call you and call you and call you because ninapokea a lot of calls. Doctor, nina kitu kinanisumbua. Nakumbuka kuna siku tulishakaa tukaongea kuhusiana na kifo na ulinisaidia sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa ninakiogopa, ni kitu ambacho nilikuwa, yani ni wewe, na huu ni ushuhuda, ni wewe ulinisaidia to get out of that fear by talking about it. Nakumbuka labda ni recap kidogo, tuliongelea kwamba yule anayekufa huwa ana uwezo wa kuattend msiba wake, like anaona kinachoendelea kwenye msiba.
Nakumbuka tuliongelea jinsi roho inavyotoka and whatever. Lakini kuna kesi nimeipata ya kifo ambayo imenishtua, nikasema ninaye my mentor, nitakwenda kumuuliza. Na kesi yenyewe ni kwamba mtu na dada yake hawapendani. Unajua chuki sometimes zinakuaga za ajabu sana. Chuki inaweza kaingia kwa ndugu ambao mko tumbo moja, na dada hampendi dada, dada hampendi kaka. Kwa hiyo imekuwa ikienda hivyo kwamba dada hampendi dada yake, hampendi mdogo wake, mpaka akatamka na kusema nikitokea nimekufa usije kunizika. To me, I always find that statement really difficult. Yani wewe umeshakufa, haupo katika ulimwengu, lakini unaendeleza chuki mpaka kwenye kifo. When I'm not there, do not bury me. Yeah? So alitamka hii, na kwa bahati mbaya alikuja kuumwa huyu dada aliyetamka hivi, na alivyoumwa akaitamka tena ile statement akiwa kwenye deathbed. Akaona watu hawaelewi, akaiandika, akasema hii barua naomba mumfikishie dada ya mdogo wangu. Na 2 days after huyu dada alifariki. Kwa hiyo huyu mdogo mtu aliheshimu kile alichotaka marehemu dada yake na hakwenda kuzika. Lakini familia za Kiafrika zilivyo zikamchukia huyu dada kwa nini hakwenda kuzika. Kwa hiyo huyu dada mimi alinitafuta akaniambia I'm a bit frustrated because the family does not understand. Na vile vile mimi ndani ya moyo wangu ninaumia, kwa nini dada yangu hakutaka nimzike? Nifanye nini? So she was there complaining. I ended up praying with her. Lakini now that nimekuwa na wewe leo, naomba unisaidie. Ninamsaidiaje huyu dada? Na hayuko mwenyewe. I'm sure there are millions of people who are going through this.
Okay. Kifo haiwahusu wafu. Kifo sio kwa wafu, bali kwa walio hai. Mtu akishatoka katika mwili, mwili ule uliobaki unabaki mwili wa familia ambako ulitoka. Ndio maana maisha yanaanzia kwa familia, yanaishia kwa familia, baba na mama na ndugu. Yes, mwili ni wa familia, lakini mtu akishatoka, kifo kinawahusu waliobaki hai. Ndio maana hakuna haja ya kusikitika, kuwaza siku nitakufa itakuwa vipi. Haitakuhusu, inawahusu waliobaki. Ndio watatafuta jeneza, watafanya michakato yote, gharama za hospitali, sijui nini. Haikuhusu. Kifo hakimuhusu marehemu, kinawahusu walio hai, waliobaki. Marehemu ana haki tena, haimuhusu tena. Kama tulivyosema, kifo yani hakiwezi kusumbua marehemu.
Hivi dokta, umeshawahi kusikia? Nimekuelewa sana.
Sijamaliza idea, lakini maliza kwanza.
Okay. No, yani hapo hapo dokta, kuna kitu kigumu sana unakiongea, lakini nisikisahau. Unajua kuna mtu alishasema tena, niliona kwenye mtandao, nikifa usinizike, ukija nitapiga chafya. Yani it's a bit weird. Yani it's a bit weird. Like mtu anasema nikifa don't come to the funeral, usije kuaga mwili, usije. Ikitokea umekuja, mimi marehemu nitapiga chafya. How is that possible?
Ni phobia tu, ni uoga tu ndio nasumbua watu. Mtu akishatoka kwenye mwili hana tena mamlaka na huo mwili, atapigaje chafya? Ata promise vipi atapiga chafya? Kwanza watu wengi hawakumbuki ndoto walizokuwa naota wakiwa wadogo. Nani anakumbuka alikuwa naota nini akiwa tumboni mwa mama yake? Nani awe na mamlaka ya kusema atapiga chafya baada ya kuondoka katika mwili? People talk to talk. Watu hawaelewi maisha na energy yake inakwendaje.
Yeah.
Sasa mtu akishatoka kwenye mwili huu, mwili huu ni wa familia. Unajua kwamba mwili huu ni wa baba na mama yako kabisa, ni property ya kwao, lakini property hiyo ni marehemu. Mwenyezi Mungu asingeweka pumzi ndani ya huo mwili, wewe ni wa wazazi wako tu. Wangapi alizaliwa leo mwili ule na wakaenda kuuzika? Wanaohusika ni walioleta mwili huo duniani. Kwa hiyo maisha yanaanza kwa familia, yanaishia kwa familia, biological family. Kwa hiyo kimsingi huyo hapo alisema tu kwa hasira, hata angekuwa na chuki na dada yake anajua walikuwa wapatani, asishangae, anajua kabisa kwamba Yeye na dada yake moto ulikuwa ukwendi vizuri, na inawezekana na yeye alikuwa na makosa ambayo dada yake aliweza kumkosoa, lakini hawakuwekana sawa. Unajua hata adui wako akifa utaumia one way or another. Sasa upinzani ule pia ni sehemu ya kuishi kwako, kwani tunaoana kiupinzani. Most people don't get it. Mwanaume na mwanaume ni wapinzani, ni opposite.
Mwanamume na mwanamke.
Mwanaume na mwanamke ni opposite.
Ni Simba na Yanga.
Opposite sex kwa mwanaume ni mwanamke, kwa mwanamke ni mwanaume, lakini mnaoana.
Yeah.
Opposition ndo ndoa thabiti, kwani without opposition there is no position. Yani ile position yako isomeke, inabidi opposition iwepo.
Got it.
Kwa hiyo hata katika familia pia mnaweza mkawa mnagongana, lakini hamkuchagua kuishi kuwa ndugu. Mtu ameshatoka kwenye mwili, unakuja tu, unakuja kwenye msiba, lakini ameshazikwa. Sasa hivi tunadili na mtu ambaye ameshaondoka na dada ana issue, aende alipozikwa dada yake, mwili wake kufika tu pale, kwa sababu pale mwili ndio ulizikwa na mwili wake na ya huyu dada yake wana DNA sawa.
Ameshaondoka. Tunamsaidiaje?
Aende pale alipozikwa, kama ni muumini wa Mungu, asali, kama alimkosea huyu aliyeondoka, atamke hata maneno mawili matatu. The spirit inakuwa around, inakuwa free, distance hakuna tena.
He's live.
Kwa hiyo afanye kitendo hicho, anafika pale anafanya usafi labda peke yake, anaweza akatamka maneno mawili matatu peke yake, atajisikia uhuru, tamrudia. Na hiyo barua kama haina haja aifukie pale pale dada yake alipozikwa.
Kwa hiyo amjibu barua, aiandike barua, sio?
Hakuna haja ya kuandika, aongee, atamke barua ambayo dada yake alimwachia, kama anao yeye, azike hiyo barua pale pale. Dada yake sasa hivi anaweza akasikia kauli yake kuliko maandishi yake. Kwa hiyo aongee. Ni family, ni energy. Kuna usoma, unaona Ibrahimu alipokufa alipokelewa na wakwake.
Wazee, yes.
Sasa maanake ni energy ndio ina matter sasa hivi. Atamke pale kwenye kaburi la dada yake, basi aokote hata mchanga nani udongo pale, na yeye amzike.
Itasaidia.
Tulitoka mavumbini, mavumbini tunarudi. Dada, unisamee kwa yote, nilikuja leo kukuzika.
Hivi dokta, huwa kuna kitu gani kinaendelea kwenye sehemu za makaburi? Yani kwa nini mimi nikipitaga makaburini nakuwa very uncomfortable? Is it just my mind au kuna spirits ambazo zina operate kwenye makaburi? Ambazo kwa sababu mimi yani hata kwa mfano kama kuna nyumba, yani hata kama kwa mfano natafuta nyumba au natafuta kiwanja kiwa pembeni ya makaburi siwezi. Au kama kuna sijui mgahawa uko karibu na kaburi, yani mtu anakwambia tukutane sehemu fulani, alafu hapo kuna kaburi, I'm like yani sasa I'm like it's a bit weird, I know, but what is there? Je, ni kweli kuna maroho yaliyoko makaburini ambayo yamekaa yanatuangalia, yako tayari kutuvuta au inakuwa vipi?
Dunia hii by nature ni makaburi.
Sasa hapo unaniogopesha dokta. Wewe dokta, sometimes vitu vyako unavyoongeaga basi uwe nani basi.
Tunaongea kweli, lakini lengo letu ni kutamka kweli tu, tusilaghai watu.
Sasa.
Mungu atatuhukumu one day. Tujidanganye wenyewe, lakini tusidanganye watu.
Dunia ni kaburi kivipi?
Ukizima mziki unafunga kelele zote, ndio unaweza ukasoma hali ya dunia. Hakuna tofauti na kaburi. Quietness. Hakuna darasa, hakuna dini inayoweza kuhimiza na kufundisha walio hai sawa na makaburi. Makaburi labda kama ilivyo leo watu hawana respect na wafu. Makaburi ni message ambayo ni stronger than ever. Ukienda kwa wenzetu wanavyoheshimu makaburi, ni makumbusho zaidi ya makumbusho ya wanyama walio hai.
Kule Ulaya.
Kwa wenzetu ni kama museum, ni makumbusho tuseme. Makaburini ni quiet. Kuwa karibu na makaburi Unaweza ukapata quietness ambao wengine wapati.
Mm. Mm.
The difference is attachment yako na mwili ulio hai ni mkubwa kuliko attachment yako na life. Ndio maana unaogopa makaburi na unaogopa kifo, kwa sababu kifo hakiwezi kutishia uhai. Tunavyokuwa hai, kilicho hai kinakufa na kuendelea kuishi. Movement ya uhai ni inhale, exhale. Maana yake mtu aliye hai ni yule ambaye anaishi na anakufa, anaishi na anakufa.
Dokta, ngoja ninywe maji kwanza. Yaani dokta unaniogopesha unajua.
That's a fact, no. That's a fact though. Ili useme mtu yuko hai, ili useme mtu yuko hai, anaingiza pumzi na kutoa, anaingiza na anatoa. Mwili ulio hai ni mwili ambao unaishi na kufa. Uhai ni kuishi na kufa kwa moment, kwa instant.
Ndio.
Yani instance hiyo
Unapo inhale umekufa.
unapo inhale unaishi, ukiexhale unakufa. Una inhale unaishi, ukiexhale unakufa. Lakini movement ya kuishi na kufa ndio inayoitwa uhai. Are you getting that? Uhai ni kuishi na kufa kwa wakati ule ule. Tulivyo hapa tuendelea kuongea kwa sababu tunaishi, tunakufa, tunaishi tena. Tungesema tunakufa tu, hatujarudisha tena pumzi, tunakata mazungumzo. Na kila unapoongea, unaongea pale ambapo hauingizi pumzi. Tunavyotamka, unavyoongea.
Kwa hiyo ukiongea unaongea ukiwa uko
Ukiwa unaongea pumzi haingii hadi unyamaze.
kwa hiyo unakufa.
Yeah, unatoa uhai. Manake kuwa alive kwa dunia hii ni sacrificial, ni sadaka.
Ni kuongea.
Ukiwa unaongea pumzi haingii hadi uache, ndio unachukua.
Hey, sikuwahi kuwaza. Kwa hivi ninavyoongea siingizi pumzi. Hey, kweli ndio.
Yeah, that's it.
Hey, bwana.
Kwa hiyo
This is scary.
kufa, kuishi ndio uhai. Uweze ukasema amekufa alafu hakuwa hai. Uweze ukasema yuko hai alafu hajafa. Mbegu yoyote iliyopandwa inabidi ife alafu ndio itaishi. Kwa hiyo kuishi kufa ni sawa. Inabidi uelewe phobia ile ni ile hali ambayo inasababishwa na attachment wewe ulio nayo na mwili na dunia hii. Uko too attached na material life kuliko energetic life. Maisha kama nishati. Utaogopa makaburi, utaogopa kifo, utafikiria siku nitakufa itakuwaje. Kumbe tumesema
Unakufa kila siku.
hapa tumesema mfano, sio kila siku, kila moment.
Kila sekunde inabidi ufe.
Ili uwe hai inabidi uwe unakufa unaishi, unakufa unaishi. Ndio maana ya uhai. Uhai ni kuingiza pumzi na kutoa, sio kuingiza tu na sio kutoa tu, bali kuingiza na kutoa. Metaphorically, unapoingiza pumzi unaishi, ukitoa pumzi unakufa. Kwa hiyo uhai ni kuishi na kufa kila siku usiku, whether you like it or not. Utafanya zoezi la kifo, utalala. Na inafika usiku ujikumbuki uko wapi, ndio kifo mfano wake kabisa.
Cool.
Unaweza ukaota ndoto huko kwingine kabisa na kadhalika.
Lakini yule aliyekufa haoti. Yaani kiukweli ukweli, yani maiti ambayo ime does the maiti inaota?
Ukisema maiti unaongelea mwili.
Okay, yeah.
Tukisema ukitaka kuongelea yule mtu unamuita marehemu.
Marehemu anaota
Marehemu anaendelea kuwa alivyokuwa kabla hajawa na mwili.
akifa.
Tofauti ya sisi ambao tuna miili na viumbe vingine ambavyo viko pia hapa tunavyoongea ni kwamba havina mwili bado.
Kwa hiyo vipo hapa tulipo kuna viumbe ambavyo vipo.
Ndio.
Ah, dokta, basi acha utani. Unasema
Nishawahi kuwa mtani na wewe kweli?
Hujawahi.
Tunavyopita mtaani tunapishana na energy nyingi, hata mawazo yanao vibrate ndani ya kichwa chako.
Hujawahi. Sikiliza, doctor. So there are things here that are existing that have nobody here right now.
Yeah.
But I thought anything, nilifikiria kwamba hakuna kitu kinachoweza kuexist on earth without a body. In order for something to exist on earth, it must have a body.
There is a difference between exist and being palpable.
Okay, you lost me there.
Does air exist on earth?
Yes, it does. But it doesn't.
Do you see it?
No.
Yeah. Doesn't mean kwamba kitu chochote kinacho exist inabidi kionekane. Does God exist?
Yes, it does.
Can you see him?
No.
Yeah. So energy, tunavyosema angels and so on. Did you know kwamba mawazo mengi unaowaza wewe sio ya kwako? Hajawahi kutokea unakaa unashtuka, nawaza nini? Mbona nimewaza wazo ya namna hii? Wazo gani hili? Mawazo mengi sio ya kwako, yamekuja kwa hewa, kama simu inavyosafirisha. Inaweza kawa ya watu walikuwa wanaongea, labda mtu akiwa na kuteta, sauti ile inakufikia, inategemea uwe makini kiasi gani.
Kabisa. Mimi ni.
Mawazo mengi yanayokujia, mawazo ya wafu, mipango mingine, mawazo ya watu ambayo yako kwenye, yanakuwa spherical, yanatembea kwa kutembea na atmosphere, alafu inaweza ikakufikia mawazo kama vibration. Simu ya tunaotumia sasa hivi inatafuta mnara kuboost sauti yako. Simu ni chombo tu, nasafirisha sauti yako kupitia wapi? Kupitia hewa tu. Yani wave ile sio masiara, that's life, that's energy. Ndio maana katika mambo yote energy hatujaipata definition yake kamilifu. Life is energy. Mtu akitoka kwenye mwili, mwili ule ni wa familia, no, ni kitu. Energy nabaki energy. Maana yake kabla hujawa na mwili ulikuwaje?
Okay. Ndio maana neno la Mungu linasema nilikujua kabla hujazaliwa, meaning I was there before I was born and God knew me before I was born.
You got to be before birth. Na mtoto anazaliwa kwa uhusiano wa mama na mwezi.
Hey, doctor.
So you got to be, uwezo ka
Nimependa hiyo. Nini? Mtoto anazaliwa kwa uhusiano wa mama na mwezi.
ndio. Watu wasije katuona washirikina.
Ah, shakuelewa.
Turudi kwenye topic yetu.
Nimekuelewa hapo. Ndio maana mtu akitaka kukunini anataka kujua jina la mama yako na mwezi wa kuzaliwa na nini, si ndio eh?
Yeah. So
Tusiende huko. Okay, so doc, hapo hapo, unajua nini? Mimi na mambo mengi na maswali mengi sana kwako, na ndio maana next week we'll have to be here. Are you in there next week, doctor?
I'm not sure. Next week I'll be working at it. We'll talk about it.
We'll talk, please. Because I really need you. I think this is really deep and we help. Tunasaidia watu wengi na kwa sababu tuko hai, basi tufanye kazi ya Mungu, tuendeleze kusaidia. Hebu nisaidie kitu kimoja, doctor. Inakuwaje pale ambapo mtu unaota mtu aliyekufa? Anakuja mtu amekufa, lakini unamuota mtu, unakuta anaamka anasema nimemuota baba yangu, tumeongea, ameniambia mambo mawili matatu. Au sometimes unamuona mtu amekufa anakuita, njoo njoo, yeah, Jehovah my God. Yani hiyo inatisha, inatisha. Yani mtu anakuambia njoo, hey, mimi nije wapi? Umenielewa hiyo? How do we, you know, ukiota mtu aliyekufa, kwa mfano kama kuna mtu ambaye mume wake amefariki, amezika mume siku sio nyingi, akaota mume wake amekuja anataka kufanya naye tendo la ndoa, kwamba I miss you. Do you understand? So akanipigia simu akaniambia, Lilian, hebu pray for me. I saw my husband. Like, alafu unajua kuna zile ndoto ambazo ziko so real. Yani kabisa, I saw my husband, he came into my room and he wanted to make love to me. Lakini namshukuru Mungu, huyu mwanamke huwa ninasali naye, tunaomba, akaniambia no, I told him no, you're dead. You know? So kwa hiyo naomba niulize maswali mawili killing two birds with one stone. So what happens when you dream of the dead? And what happens when you communicate? Kwa sababu of course kitu Tanzania haipo na Africa, lakini mimi nimeishi nje na ninaona kuna ile kitu ya watu kuongea na psychic.
Like mnakuta mtu, and especially kwa Ulaya iko sana kwamba mtu wazazi wake walifariki, labda kuna document hazipatikani, kwa hiyo mtu anakwenda kwa psychic, alafu yule mtu aliyekufa anavutwa, yani ile roho inakuja. Kama ni baba, baba anaelezea, nenda chumbani kwenye drawer ya 6, anatoa kabisa na code, password ya safe ni 2378, amekufa. So huyu psychic anaongea, huyu mtu kweli anaenda anafungua code. Yesu wangu, haya mambo jamani. So what is this, doctor? Vitu viwili hapo nimekuuliza kwa wakati mmoja. Yani mimi topic huwa sipendi, lakini ndio hivyo ya.
Kuota ni time base, na hakuna kitu kizuri sawa na kuota yule ambaye hayuko tena katika mwili.
Unasemaje?
Thing of beauty.
Wewe unasemaje, doctor?
Yeah.
Yani mtu ameshaondoka muote, it's something beautiful.
Alivyokufa si ulikuwa unalia, hukutaka afe. Sasa ukimuona, si it's a thing of beauty. Now simulimmisi.
Doctor bwana, mambo ya.
Sasa akija kwa formula hiyo inabidi ufurahi badala ya kabla hata hajaenda kwa medium.
Wewe.
Now ndoto ni time based. Manake ndoto inaweza kawa past, present or future. Watu ambao walikuwepo maishani mwako wataendelea kuwepo maishani mwako. Did you know kuna marafiki zako ulisoma nao, mlikuwa marafiki kabisa, ashakufa lakini wewe hujui. Unaweza ukaongea na mtu kuhusu kuna rafiki yangu tulisoma wote alikuwa ABC, unamuongelea kabisa kwa raha na hujui ameshakufa, kwa sababu unajua kwamba yupo. Waliokufa ni wale ambao wewe unajua hawapo, hawatumii tena miili yao, lakini ule mwili aliutumia, image imebaki. Hamwezi kuweka picha ya marehemu akiwa amekufa siku ya msiba, mnaweka picha yake akiwa hai. Kwa hiyo reference ya mtu ambaye ametoka katika mwili ni uhai wake, na baki ni muhuri.
Ni wakati uko hai.
Kumuota mtu aliyeondoka katika mwili, unarejea kwa energy yake, hakuna tofauti na huyo mwanamke aliyesema amemwota mume wake anamtaka, anamhitaji kimwili, haitaondoka. Once married, always married. Kwa hiyo huyo mwana, imani potofu na ujinga ndio nadanganya watu. Watu waliokufa hawajatuacha, wametutangulia. You are next. Kwa nini unaanza kuona kama ile haifai? Ndiko unakoelekea, whether you like it or not. Inabidi uanze kuzoea kufanya mazoezi, kuelewa kwamba that's where I made it.
So it's fine for your wife or husband, dead wife, husband akija
You can dream like that. It doesn't mean kwamba yeye ndiye anakuotesha. Ni energy ya kwako ina njaa na yeye ndio imemuita kwenye ndoto yako, na it's a normal thing.
katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu tusaidie. So it's you who called. Wewe uliye hai ndio umemuita, ni energy yako.
Yeah, umemiss kupitiliza, ni energy yako, ni energy yako.
Maskini
Watu wanafanya masturbation na imaginary ideas na imaginations ambazo haziko, sio realistic, lakini you create a picture. People do lots of stuff like that. Na marehemu wengine anaweza akaingia pale kwa energy, lakini picha hiyo kwa sababu ni blurry, feeling inayo drive emotion yako, huwezi ukaelewa. Mwanamke kumuota mume wako,
aliyekufa.
sio aliyekufa, mume wako, mwili wake ndio umekufa, sio mume wako.
Ni kawaida.
Tungekuwa mwili tu, mwili ni marehemu from day one. Inabidi uchukue pumzi ili mwili uendelee kufanya zoezi la kuishi na kufa, kuendelea kuitwa mwili uhai. You see, mwili ule ndio ulikuwa wa mume wako, lakini energy yake
Sawa. Bado ipo.
haiwezi kufa.
Sasa dokta, samahani nakukatisha hapo hapo.
Tuweke clean pale kidogo mama, ni kwamba kuota ndoto ya namna hiyo inabidi uwe mjinga ili ukatae, ama umerogwa na maimani potofu ya kidini, dini ambazo hazina mantiki.
Yeah, baba. Lakini dokta hapo, Dokta, mimi sijawahi kukubishia hapa, nitakubishia kidogo. Na niruhusu nikubishie.
Yes, karibu kabisa.
Yeah. How okay. Your husband is dead or your wife, whatever.
His body is dead.
Amekuja, aya, his body is dead, sawa.
Amekuja usiku katika ndoto, anataka kufanya mapenzi na wewe, umkubalie aingie kitandani. Okay baby, welcome.
Sio yeye amekuja.
So yes,
Narudia tena, wewe ndio umemuita kwa sababu umemmisi, una njaa naye.
okay.
Haitokei watu wote. Kuna watu mke amefariki leo, ana mwingine spare tire ambao ni mpya, na mwanamke mwingine mume amefariki leo, siku hiyo hiyo watu wanalia, mwili huko mortuary, ana ushiriki na mwanaume mwingine. Huyu hapa hawezi kumuota yule. Ukimuota mwenzako anakuja kwa intimacy ya namna hiyo, hisia zako inaashiria umemmisi kiasi gani.
Haya, hii nyingine.
Kila ndoto sio reality kwa mtazamo wa mwanadamu.
Okay.
Inabidi uelewe ndoto zinatokana na source mbili. Kuna source ambayo ni subconscious na ndoto ambazo ni conscious. Kama conscience yako ndio inakuletea ndoto, ina maana inakuwa from outer realm kuingia ndani, kutoka nje kwenda ndani. Lakini ikiwa subsequent ambayo inatokea kwa subconscious yako, ina maana ni ndoa inayo emanate kwa source ya kuishi kwako. Mwanaume uliyeishi naye, umeishi naye consciously, ulikuwa unamtambua ni mtu gani, ataendelea kuishi kuwa nawe, lakini inategemea nishati yake unaialika kiasi gani. Uwezo kaota ndoto ya namna hiyo ujawa na uja miss energy hiyo. Tafsiri ya kwako inakwenda hivi, yule marehemu ndio anakujia.
Ndio amekuja sasa
No, ana tena power ya kuja hivyo hadi umuite.
mpaka umuite. Sasa swali.
Ndio maana tumesema unayeongea naye ni medium by training, ni psychic
Wewe Jehova na kweli by training naogopa doctor.
by training, lakini siwezi ku practice kwa sababu mimi naamini Mungu na vitabu vyote vimekataza.
Yeah. Amen. Doctor mimi naogopa. Doctor mimi naomba ninywe maji kwanza.
Kwa hiyo siwezi kupractice kuwa psychic or medium. Kinachofanyika, energy ile uwezo kaialika wewe tu unavyoamua, inabidi contact iwepo.
Gano.
Wanaosoma Biblia labda utaona Sauli alikwenda kumuita Samuel, na watu wanao practice ambao ni medium.
Ndio.
Medium ni kati kati, ni kati, ni kati,
Hivi medium kwa Kiswahili huwa ni nini? Yani ni okay, kati ya wafu na wazima.
kama una mediate. Yes. Sasa sio kati ya wafu na wazima tu, sema tu kati,
Lakini ni kati kati ya, si ndio? Kati ya walioondoka na waliopo.
ni kati tu, hata kati ya watu ni medium.
Okay.
Now
No, okay, so sorry doc.
okay,
Before we go to the medium, because it's a question that I asked about the password and whatever. Kuna kesi, mimi napokea kesi nyingi. Umeongea kwamba hii kesi ya mke kumuona mume wake aliyekufa na kumfuata na kutaka intimacy ni energy ya mwanamke imemtaka. Kuna kesi ninayo ya mume na mke wakiwa hai walikuwa wanagombana. Mwanaume alikuwa anaona mwanamke ni kama anakula mali zake, ni kama yani it's like mwanaume ndo anafanya kazi zaidi, anaona mwanamke anakula tu bata, you see. Kwa hiyo wakati wakiwa kwenye ndoa kulikuwa kuna mgongano wa mali na ugomvi. Mwanaume amefariki. Mwanaume kufariki, huyu mama akilala once in a while akiwa chumbani anamuona mume wake amekuja katika ndoto. Mume wake kasimama mlangoni anamwambia, ehe, naona unakula mali. Yaani umeelewa, it's a bit weird but it's happening. Yani anamwambia ehe, mwanamke akisafiri, naona unasafiri, una enjoy tu mali. Yani nimezichuma mimi hizo. Do you understand? So this woman gets disturbed na amenitafuta, ananiambia, Lili, ninaota mume wangu ananifuata.
napokeaga makesi ya ajabu.
Napokea kesi za ajabu dokta. Ndio maana nakwambia, yani mimi namshukuru Mungu, ninaye Mungu anayeniongoza na nina watu kama wewe ambao naweza nikaongea na wewe na mkanisaidia. Otherwise na mimi ningekuwa kichwani siko sawa. It's crazy. Kwa hiyo anamwambia naona unakula mali, naona una enjoy. Sasa kitu kama hicho unataka kuniambia huyu mwanamke amemuita huyu mwanaume ni energy? Because it's negative. It's not something romantic. It's something to do with fights and anaumia, yani ni kama marehemu anaumia huyu mama akisafiri, huyu mama akiendelea na maisha, naona umenunua gari lingine.
Is that something new? Was it new?
To this woman?
Yeah.
Yeah, it's something new because
I don't think so.
That's how they lived life. Waliishi hivyo mume wake akiwa hai.
Yeah.
Ni repetition ya maisha yao. Ndio maana nimesema ndoto hizo ni ndoto za dhamiri yake, ndoto za kwake mwenyewe anazo, anaendelea kuishi kama walivyokuwa wanaishi wakiwa pamoja.
Kwa hiyo
Anaendelea kuhisi walivyokuwa wanaishi pamoja. Narudia tena mara ya tatu, huyo mwanamama anaendelea kuhisi walivyoishi wakiwa pamoja. Conflict yao ilikuwa pale kwenye mali. Mwanaume alikuwa anasema hivyo hivyo na ndotoni anakuja kusema hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni repetition ya maisha yao, kwa sababu
Swali, je, ni kweli huyu mwanaume amekuja katika spirit?
sio mwanaume anakuja, ni repetition ya mwanamke mwenyewe, kwa sababu ndoto zako sio ndoto zinazokujia zikiwa za conscience.
Hiyo spirit yake.
Ndoto zinazokujia inabidi ziwe subsequent, inabidi ziwe ndoto ambazo zinatokana na subconscious mind, ambako ni room kubwa kwa mwanadamu. Ndoto ambayo ukiota ndoto unamuona mtu unayemjua, hiyo ndoto sio ndoto ya hatma, ni ndoto ya dhamira, ndoto ya dhamiri. You read the Bible, right?
Yes, I do a lot.
Yusufu alipoota ndoto, ndoto yake ile masuke inalinganishwa na watu, mwezi na jua.
Masuke. It's a bit
Ukiota nature ni tofauti, ukidaiwa tafsiri ndo ndoto haswa.
kwamba nimeota kitu fulani, yes.
Ndoto unaona mtu unayemjua, ndoto ile inakuwa ina generate na system ya kwako mwenyewe ya emotion ambao umeacquire kwa dunia hii. Huyo mwanaume uliishi naye kwa mwili, umemwona usiku amejili, anakuhitaji. Hisia hizo ni hisia za kwako, umemmisi. Hakuna shetani, hakuna uganga, hakuna mambo ya sijui giza.
Uasherati, sijui ni.
Ni nature, ni nature. Unavyohisi ndivyo unavyoishi, unavyoishi ndivyo unavyohisi. Kwa hiyo kama ulikuwa naye utakuwa naye. Tofauti ni kwamba distance inaweza kaongezeka. Mtu akishaondoka katika mwili, distance inaongezeka, kwa sababu human touch, hiyo physical touch, mwili energy inaanza kutengeneza distance. Unaweza ukamuota mara moja kwa miaka 2, mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka. Mwanzoni unaweza ukawa unamuona kila siku. Ndio maana utakuta mtu akifa leo, kabla ya siku 40, ambako siku 40 ni transition, kwa sababu tarakimu 4 ni change of steps kwa universe, kwa energy zake. Kwa hiyo kabla, kama mtu ulikuwa unalala naye kitanda kimoja amefariki, utafeel presence yake for nearly 40 days. Ndio impact ya uwepo wake inaanza kupungua, haiondoki, inaanza kupungua.
Itaondoka.
Inategemeana na wewe unawezaje kujireconnect na present moment na kukubali yaliyojiri. Ukiwa kwa kadri unavyochelewa kuaccept mambo yaliyojiri, ndivyo hivyo presence ya huyo mtu itaendelea kuwa karibu nao. Sasa sio mbaya pia, tuna tafsiri potofu. Adam na Hawa walikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, lakini watu walijua mabaya tu.
Mema hawakuyajua.
And that really surprising?
It's quite surprising.
Sasa manake
Hivi kweli mema yapi? Maanake sisi tunajua mabaya.
you see, watu wengi wanakuwa inclined kwa kujua kuona mabaya tu, kujua mabaya tu, kuona watu wabaya tu, mambo mabaya tu.
Sijawahi kujua mema.
Unaota baba yako aliyefariki kwenye ndoto, unasema nimeota ndoto mbaya, baba amenidia kwenye ndoto. Wewe ni baba yako. DNA inayosafiri, iliyosafirisha data kutoka kwa mababu. Yani that's my prayer, nimuone baba yangu angalau nikiwa nimelala. Ni nadra, na akija kuna ujumbe wa maana unaletwa. Tafsiri ndio inatuangusha, tunakosa maarifa, tunakosa maarifa.
Jehova tusaidie. Sisi mimi dokta nikiota mtu amekufa naamka nakemea.
You see?
Yani unakemea.
No, sio kosa lako. Ulielekezwa hivyo ukiwa mdogo, alafu unavyokuwa maelekezo yale, trust, you can't justify it. Ninavyoongea na wewe ni mwalimu wa psyche, knowledge ya psychology. Naongea na wewe hivi na justify maelezo, lakini unavyosema wewe utashindwa kujustify maelezo.
Ndio.
Naogopa nikiwa kando la kaburi Justify it.
There's no just, it's just fearful.
Uwezo ukaijustify.
I can't justify it, yeah.
You see, sasa ninavyoongea na wewe tuna justify mambo tunayoyasema. Mtu yeyote aliyekuwa hai, energy yake itadumu. Napenda sana hapa kwetu, ukiingia ofisi yoyote picha ya Mwalimu Nyerere ipo. Energy ya yule baba ina drive nchi hii. Make no mistake about it. Amani inayosomeka sio masiara. Kuna watu wamejitahidi kabisa kuvunja amani hiyo, lakini misingi aliyoweka yule baba bado
Amen.
energy. Kwa hiyo tuwe pia tunaelewa mambo mengi.
Nikuelewa, doctor.
Watu wanasema Mtume Paulo amesema. Unaweza kusema marehemu Paulo alikufa. Unaweza kusema marehemu pale unamuita kwa sababu mtu akiwa aliandika, alifanya, aliishi na wewe, kwako ataendelea kuishi, ataendelea kuwepo, lakini unapata uhuru wa mwili.
Lakini bado unamuita.
Unaweza ukaachana mwili wake, sasa una uhusiano. Unaweza ukaoa upya
Lakini bado yule yupo.
kwa energy, kwa in terms of energy yupo, lakini mwili wake haupo.
He's still there, yeah.
Unaweza ukawa na satisfaction na mwili tofauti na ya wakwake, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kumbukumbu zinazodumu ni kumbukumbu unazodumisha wewe mwenyewe sasa, kwa sababu mtu asahau, ila tunaweza kusahau kukumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo ukikumbuka kukumbuka, wote walioishi nawe, waliopitia maishani mwako watakuwepo siku zote. Inategemea unakumbuka kuwakumbuka,
Kukumbuka kuwakumbuka.
usipokumbuka kuwakumbuka.
Umesahau kuwasahau. Umesahau kuwakumbuka.
Yeah.
Doctor, tunamalizia. I mean, we will have to resume this once again. Lakini hiyo ya medium bado hatujaimalizia hiyo ya baba amekufa, aliacha kibubu nyumbani kina password. Password hazijulikani. Unakwenda kwa medium, medium anakuambia, anavuta roho ya baba aliyekufa. Baba anazungumza kupitia medium, unapata password, unafungua, inafunguka. Does it mean people who are dead can communicate with the living?
They do always. The problem is network na vision iko too blurry. Watu tulio katika mwili tuko too weak to connect. Tulivyokaa hapa, kelele unayosikia sio ya AC peke yake, ni hewa. Na hewa inayoingia hapa AC inaitoa nje. Hewa ya kwetu inatoka nje, ina fresh, inaboresha hewa, ndio inatuingia hapa. Manake popote pale energy inasafiri, inategemea na focus network. Uko kwenye viwango vipi vya connectivity. You can connect willingly, you can connect. Sasa inategemea walioondoka wanaongea mara kwa mara, lakini watu hawasikii. Wanapapaswa lakini hawasikii kwa sababu mwili hakuna mguso, hauwezi kuwa direct, unakuwa indirect. Kwa hiyo inabidi wewe uwe na focus beyond physical ili uweze kuconnect, sio na wafu tu, bali na nishati za universe. Hata Mungu tunayemuita Mungu inabidi uende beyond physical ili uconnect naye ipasavyo, ili uconnect naye ipasavyo.
Uweze kumfeel.
So unakumbuka wewe unaamini Bible, right?
Yes, sana.
Wanasema Mungu ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, lakini Mungu sio Mungu wa wafu.
Isaka na Yakobo.
Ina maana in other words, yeah.
Bado wanaishi wale.
Kwa hiyo inategemea contact iko vipi, connection iko vipi. Kama unaweza kuconnect vyema, na hatua ya kwanza ndio Mungu pia anaomba watu detach na mwili huu na dunia hapa tulipo, usibanane na vitu vyako ili ushikilie utu wako. Nyumba yangu, gari langu, pesa yangu na kadhalika, muonekano wangu and so on. Vile vitu vyote vinakupunguza viwango vya kuwa mwepesi kutranscend mwili huu.
To the spirit. Guys, this is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Ellie na ndio nimemaliza naye hivyo. Because of time I have to go, but ninakuahidi Kuletea yeye tena ili tuweze kuongea zaidi. Na kama una maswali mazito ambayo unataka majibu, instead of kuomba namba yake, wewe niandikie maswali, kwa sababu mimi nina access naye kwa kudra za Mwenyezi Mungu, nitamleta na tutakuwa tunayauliza ili tuweze kupona. Doctor, I don't know what to say, but I love you very much and you know that.
Love you.
Thank you for coming and naomba Mungu tuweze kupata kalenda yako nzuri kutoka kwa supervisor ili tuweze kukupata next week.
Pleasure mine. Thank you.
Maisha yako ni thamani kwa watu wengi. Una information nyingi sana na nishakwambia inabidi tulishe ziweze kutoka ili Mungu azidi kuongeza zaidi na zaidi. Najua you have a lot, so we are hungry. The world is hungry. It needs to eat from you. May God bless you. May God keep you.
Amen. Amen. God bless us all.
Amen.
Thank you.
Bye-bye. Thank you.
Bye. Appreciate it.
HARDTALKWITHMWASHA. We talk it hard, really hard.